Tunashukuru wenzetu wa TIC wamesajili sasa hivi makampuni na viwanda zaidi ya 60 yenye jumla ya thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya milioni 400 na kuajiri watu zaidi ya 5,500. Kwa hivyo hii ni fursa pia watu wote wa Tabora, lakini wa maeneo ya Tanzania wachukue fursa hii ya kuja kuwekeza Tabora kupitia kituo chetu cha uwekezaji cha taifa cha TIC. Watapata vivutio vingi. Kwanza, ukileta mashine, kodi ya ushuru wa forodha unaondolewa, una asilimia yote, yani ulipi kitu, ilikuwa ni sifuri. Lakini hata vifungashio kwa kawaida ni asilimia 25, lakini ukijisajili unalipa asilimia 10 tu. Kuna fursa nyingi hata ya kuwaleta wataalam kutoka nje ambao wanaweza kuruhusiwa kufanya kazi, kuleta ubunifu na sio tu wa mitaji, lakini hata utaalam. Kwa hivyo na wenyewe wanakuwa wanaweza. Kwa hivyo ni vizuri Watanzania wakajua kwamba kituo cha TIC sio kwa ajili ya watu wa nje, hata Watanzania wanaweza wakafaidika. Na sisi tunawahamasisha sana Watanzania wenzetu, wana Tabora kwa kuanzia, lakini Watanzania kwa ujumla waweze kutumia fursa hii, kwa sababu mitaji ya kuanzisha, mimi nawashukuru kwanza wenzetu wa TIC wameshusha mtaji ule kumwezesha Mtanzania wa kawaida na wenyewe aweze kujiandikisha katika kituo kile cha forodha. Dola 50,000 ambayo ni kama kiasi kama 120. Nadhani mtu yoyote wa kawaida, hata sisi wananzengo wetu wakulima wa tumbaku wanalipwa kwa fedha za kigeni, hicho kiasi akosi.
Na ameelezea pia vivutio vya uwekezaji ambavyo vinapatikana kupitia kituo chetu cha TIC.
Au
Na niseme tu kwenye vivutio, kuna vivutio vikubwa vya aina mbili. Kuna vivutio vile vya kikodi, na hivi vinahusisha misamaha ya kodi kwa wawekezaji katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Kwa mfano kwenye eneo hili la kiwanda tunachotembelea hapa, kiwanda hichi cha asali, kuna vivutio mbalimbali vinatolewa, misamaha ya kodi ya ongezeko la thamani na ushuru wa forodha kwenye mizinga, kwenye mashine za kuchuja asali, kwenye mashine za kutoa moshi kwa ajili ya kufukuza nyuki, kwenye mavazi zile gears pia zinazotumika kwenye kulina asali. Kwa unaona hivyo hiyo misamaha inatolewa pia na utaipata hiyo kupitia kituo cha uwekezaji. Lakini pia kuna huduma ambazo zinatolewa pia na kituo cha uwekezaji, kwa maana ya kwamba zile huduma ambazo zinamwezesha mwekezaji kuwekeza na kupata manufaa ya uwekezaji. Na tuna kituo chetu pale tunaita kituo cha mahala pamoja, kwa maana One Stop Center, ambacho kinatoa huduma mbalimbali kwa ajili ya wawekezaji. Kwa nitoe rai kwa Watanzania wote, lakini hususan Watanzania na wananchi wa Tabora kutumia fursa za uwekezaji zilizopo Tabora kuhakikisha kwamba nao wanawekeza. Hii kampeni yetu tulioianza tunapita kote, lakini kama mlivyosikia Tabora ndiyo hub. Yaani Tabora ni hub kwa maana ya kwamba kihistoria ni mji ambao una historia kubwa, sio tu katika masuala ya kisiasa na masuala mengine, lakini hata kiuchumi pia. Tunaamini kwamba wawekezaji wakija Tabora watapata ushirikiano mzuri wa serikali ya mkoa wa Tabora, watapata ushirikiano mzuri wa TIC na wataweza kuwekeza bila changamoto yoyote. Sisi TIC tuko tayari kuwasaidia, kuwawezesha wawekezaji wote watakayekuja hapa Tabora kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Tabora.
Lakini sisi ndio wazalishaji wakubwa wa asali, na kwa sababu ya eneo tulilonalo ambalo kama nilivyosema hizo kilomita zote za mraba 27,862, asilimia zaidi ya 90 ni hifadhi za misitu, na shughuli kubwa inayofanyika kwenye hizo hifadhi ni ufugaji wa nyuki pamoja na uhifadhi mwingine ambao unafanyika.
Asante.
Kwa hiyo tunazo fursa na tunayo maeneo ambayo watu wetu, wafugaji wetu wa nyuki wana maeneo ya kutosha, lakini pia bado tunalo eneo na fursa za watu wengine kuja kuwekeza katika ufugaji wa nyuki, sababu maeneo yapo ambayo ni mazuri, na asali inayopatikana katika wilaya yetu ni ile asali ya asili kabisa ambayo inatokana na miti, misitu ya asili, miombo, ambayo kwa wataalamu wanasema ni asali nzuri sana yenye viwango ambayo ina soko la kutosha.